Nitumie kama chombo chako, sifa na shukrani zikurudie. Watoto wako wakionywa wabadilike, wakifundishwa wasikie. Mungu Baba wakibarikiwa wabarikike. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Wathesalonike wa kwanza mstari ni 5, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ni 12 na 13. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ni 12 na 13. Na nitasoma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari 12 na 13. Na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, twamũthaitha atĩ mũtĩage andũ arĩa mamũnogagĩra makĩmũrutĩra wĩra. Ĩĩ na sasa, ndugu na dada, mheshimu wale watu wanajitoa, wanachoka wakimfanyia kazi. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, najua wengi wenu, 3/4 of them, washaipiga simu wakiwa na mahitaji, washaipiga simu wakiwa na magonjwa, washaipiga simu wakiwa na kesi, washaipiga simu wakiwa na mahitaji. Sijai kosa hata siku moja kuchukua hiyo simu zenyu. Asifiwe Bwana. Ati na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, na mũtĩagĩre andũ a mamũnogagĩra makĩmũrutĩra wĩra. Je, ule mtu anafanya kazi kwako unampea heshima imekaa namna gani? Ule mtumishi miaka 6 umekaa kwa mwavuli yake, ukiwa na mashida, ukiwa na mapito, na hajai kuachilia. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, nimestuka sana na nikapata watu wa Mungu wakipata mashida hata wananistaki. Na mimi mwenyewe silalaki, kila wakati simu lazima ilale ikiwa on. Hata kama ni saa 8 usiku mtu anapiga simu, mtoto ni mgonjwa. Hata kama ni saa 7 usiku mtu anapiga simu, kesho naenda kotini. Na mimi mwenyewe nimejisikia kwa sababu ya wewe. Nami naomba mniheshimu katika jina la Yesu, ili na Mungu aliye juu mbinguni akubali kumbariki. Inafaa uheshimu kila kuhani uko under his umbrella, ule uko mwavuli wake mwenye anakuangalia, muheshimu. Mtu yote anakufanyia kazi kwako, mtoto wa Mungu muheshimu. Asifiwe Bwana. Lakini watu wengi hawajui kuheshimu wale watu wanachoka wakiwafanyia kazi. Unapata wewe mwenyewe mtu amepiga simu, pengine uko bedroom ama pengine uko na shughuli, akiona amepiga simu mbili tatu na hujachukua, anaandika message ya kukutukana. Mpaka juzi nikauliza Mungu, hii kazi ni kuajiriwa nimeajiriwa ama ni ya NGO ama ni nini? Nikaambiwa na Mungu na bado lazima akasirike. Asifiwe Bwana. Pia mheshimu wale watu wanachoka wakimfanyia kazi. Hata huo president ako kwa kiti, akiwa mbaya akiwa mzuri, mheshimu, kwa maana akiamua kaende mbele kataenda. Hata mkisema mko wengi, yeye ndiye ako na mamlaka ya kusema ndio ama la. Bwana asifiwe. Nami wakati namfanyia kazi, mnafaa muniheshimu, ili wakati nafanya kazi ya Mungu nikuwe na morale. Lakini napata mtu anapiga simu na kutukana. Kama mdada mwingine wa TikTok aliingia kwa internet akanipigia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaandika message. Akaniambia ulipewa bure, upeane bure, wacha maringo, na akaandika Mathayo 10. Na nilikuwa nikienda kuangalia nikaona inasoma hiyo mara. Wale watu hawana heshima. Hata kama wanajaribu kusaidia wale watu hawana heshima. Hawajui kazi umepewa na wewe pia ni mtumwa. Asifiwe Bwana. Na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, twamũthaitha atĩ mũtĩage andũ arĩa mamũnogagĩra makĩmũrutĩra wĩra, o arĩa metĩtwo matuĩtwo arori anyu maũndũ-inĩ ma Mwathani makamũtaaraga. Pia wenye wameitwa kwa kazi ya Mungu mwaheshimu. Ukiona kuhani wowote amesimama, ukiona mtumishi wowote, hata kama ni kwa gari, hata kama ni kwa soko, muheshimu.
Kwa sababu ameitwa kwa sababu ya Mungu, kwa sababu yako. Na ndio naona nchi yetu kuna shida. Kwa maana wale manabii wangeheshimika, watupea ujumbe itakuja, hawana heshima, hakuna heshima kwao. Wale watumishi wangesimama wapeane ujumbe, inafika mahali unawatukana. Nakumbuka by the year 2022 nikasema maneno ya rangi ya yellow na nikasema ni kuomboleza. Lakini kwa internet watu wakanitukana, wakaniambia enda waambie Ruto, enda wewe ndio unajua maneno ya Maragi. Mpaka mtu mwingine hapa kaniita Peter Maragi. Bwana sasa sifiwe. Lakini ukweli watoto wa Mungu walioboleza kama vile nilikuwa nimesema. Baadaye last month but one, mwezi wa 6, mmoja wao akaniambia na ni ukweli ulikuwa na ujumbe. Sababu kila wakati unapea wale watu ujumbe na unawaombea, unataka wasimame kadri na mapenzi ya Bwana, watetee nchi yenu. Na watu wengine wako na nguvu ya kutukana kila mmoja. Heshimu wale watu wameitwa, ili usipate laana ya jirani kama ile laana iliyoachiliwa na Elisha kwa watoto wenye walimtukana. Hiyo inaitwa laana ya jirani. Ndio kirumi kia barabara kinyitaga mundu ũtaatĩa ndungata cia Ngai. Nĩ hinya mũno mahinda maya itarĩ ũtungata-inĩ ũmenye ndĩ ndungata tondũ ndiĩkĩraga ũndũ ũkũmenya. Ona mũndũ amenyaga na mũgambo. Lakini wakati si yuko kanisani navaa jeans na kuwa wewe hautanitambua mimi ni mchungaji. So katika ile hali wewe haujui huo mtu ni nani, unaongea matope. Heshimu kila mmoja mwenye ameitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 13. Na mumekagĩrĩre mũno makĩria na mwaheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Mũndũ ũtarĩ wanjambia guoko igũrũ. Mũndũ ũtarĩ ware kiugo ona kĩmwe gĩa kũnjambia kana ũtarauga mũcene wakwa guoko igũrũ. Ni wasee wawili. Hawa wengine wote wamenitoa nguo nikakaa kama chura. Watoto wa Mungu, heshimuni wale watu wanajisumbua na injili ya Yesu kwa sababu yenu. Mheshimu wale watu wameitwa waombee nchi yenu. Mheshimu wale watu wamesimama kwa haki na ukweli sababu yako na mwenzako. Wengine wanasemanga wanajua kuomba, haishi wakishida hapa akijisumbua. Na mumekagĩrĩra mũno makĩria mũkĩmendaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutaga. Gĩagai na ũiguano thiritũ-inĩ yanyu na mwatii na mwapende kwa ile kazi wanafanya. Ukiona mtumishi wote kwa basi usiseme amekujia sadaka. Ukiona mtumishi wote kwa soko usiseme amepitia sadaka. Ukiona mtu ameenda kwa mlima usiseme ameenda kwa sababu ya shida yake. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, ile pesa mingi sana napata mimi natumia na mafuta. Hizi barabara zote mpaka zimeniita jina. Unaenda Shariga, unaenda Meru, unaenda Mombasa, kila mahali unaenda. Na uendagi sababu hapo naenda kuna watu wenye watapita mahala pale. Lakini naamushwa naambiwa sasa nataka uende Nithi. Mpaka siku nyingine nililia mpaka makutano, nikaambiwa utalia na rudi. Asifiwe Bwana. Lakini kurudi kufika kanisani pata mtu amekupigia simu, ukakosa kuchukua simu anakutukana. Na wewe anajisumbua. Haulali sababu ya watu wa Mungu, lakini wao hawaoni. Waheshimu wale makuhani wanaitwa. Nakumbuka wakati tulikuwa tunatakasa highway Thika Road. Sijui kama hapa kuna mtu mmoja tulitembea naye hiyo barabara. Kuna mmoja alikuwa mahala pale. Sosi alikuwa na siku ya pili akapotelea pale bypass. Kutoka town akachoka sana akakatia bypass. Wenye walienda tulienda na wao walifika mahali wakakasirikia Mungu. Sababu tulianzia safari saa 1 ilikuwa inaisha saa 8:30. Na watu wamefura miguu, wengine mpaka viatu zimeraruka. Mpaka mtu mmoja akaniambia, mchungaji, na hapa ni Mungu amekutuma ama ni kujituma? Waheshimu wale wameitwa ili wasimamie kazi ya Mungu. Waheshimu wale wameitwa kwa sababu yako na huo mwingine. Waheshimu wale wameitwa kwa sababu ya nchi yetu. Asifiwe Bwana. Nakumbuka 2018 Nilitumwa wakati kulikuwa na wale watu walikuwa Mpeketoni, Mombasa. Na wakati nilienda nikaambiwa na ukiwa kwa barabara usikule na usikunywe. Lakini mwenye alikuja karibu na mimi akaniambia, mbona hauongei? Hebu shika hii hata wewe ukunywe. Na umeambia usikule na usikunywe. Uende ile safari mpaka mahala pale meli ilikuwa inapita na mtoto wa Mungu urudi ukuje kule Nairobi. Na nikifika Nairobi nikapata mtu akanitukana sana, nilikuwa na deni yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kazi ya Mungu, watoto ni ngumu, watoto wa Mungu ni ngumu. Lakini wenye wametumwa na Mungu, wenye wameitwa, mwaheshimu. Hao watu wanakaa kama wamejisikia, ili wajue ile vile Mungu anasema, mwaheshimu. Mimi hakuna kuhani hata mmoja na dharau, awe nani ama nani, hata niletee ujumbe gani ama gani, nasikiza tu, namwambia nao Mungu akiwa juu mbinguni, nasikia, nimesikia, mapenzi yake yatendeke. Nataka kusema nini? Watoto wa Mungu, wale watu wanamfanyia kazi, wale watu wanajitoa kwa sababu ya uhai wenu, wale watu wameitwa kwa sababu ya neno la Mungu, mwaheshimu na kuna kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi ya Mungu ikuwe nyepesi na ikuwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mtawaheshimu, wakati mtasimama mwaheshimu, Mungu akiwa juu mbinguni atawabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, kusema ukweli, kazi ya Mungu ni gumu sana. Na kusema ukweli sio nyepesi venye watu wanaiona. Na kama haujaitwa utafika mahali uchoke. Kwa maana wao watu ndio walikuwa na Musa. Hao watu ndio walikuwa na Samueli. Hao watu ni wale wale walikataa Yesu. Lazima ukuwe makini sana. Kwa hivyo ni vizuri mtoto wa Mungu, mtu yote ameitwa na Mungu umheshimu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anakaanga kama amejisikia, sio sababu yake, ni sababu ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, na kuhimiza ikiwa 6th anniversary, heshimu kila kuhani unaona kwa barabara, ule mtu naona kwa soko, ule mtu naona amesimamia kanisa, hata ule kuhani ako na kanisa iko na watu wawili, mpe heshima. Ameitwa akae kama amejisikia kwa sababu ya wale watu. Lakini naye watu wa Mungu, Mungu awasaidie, heshima ndogo ishe. Mungu awabariki, awagasie, awatendee.